Naam, karibu tena na sasa ni tutapitia magazeti ambayo kama nilivyokufahamisha kwamba tayari imekwisha kufika mezani kwetu. Ninayo hapa mkononi na gazeti Tanzania Daima, gazeti Tanzania Daima, gazeti Habari Leo, Mtanzania, gazeti Mwananchi, Nipashe na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Champion. Tuangalie yaliyojiri ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu linasema waliotumwa kuvuruga CHADEMA hawa hapa. Mwenyekiti Freeman Mbowe afunguka kila kitu, kurasa 4 una habari hiyo kwa kina, na katika habari picha wako viongozi mbalimbali ambao wamezungumziwa hapo. Ukurasa wa pili unasema Ado Shaibu ajitosa ukatibu mkuu ACT Wazalendo. NEC yaongeza siku 3 za uandikishaji na wadhamini wa Lissu wawasilisha maombi ya kujitoa. Ukurasa wa 3 kuna habari hizo kwa kina. Madaktari watoa hoja 6 kwa JPM. Ukurasa wa 5 una habari hiyo. Askofu akerwa wakosoaji kuitwa mabeberu, ukurasa wa 2. NMB kuinua huduma za TIRA, ukurasa wa 6. Daktari aliyefanyiwa figisu kulipwa milioni 24. Na tukielekea katika ukurasa wa michezo unasema wikendi ngumu Yanga Azam FC na Simba mwendo wa burudani. Hayo ndio yaliyojiri katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, na ukurasa wake wa michezo ukiwa namna hiyo. Gazeti Habari Leo, JPM awakosha madaktari, kurasa wa 2. Wadhamini wa Lissu wajitoa sasa wataka kamatwe, kurasa wa 7. Simbachawene balozi wa Marekani wajadili uchaguzi mkuu, ukurasa wa 3. NEC kuongeza vituo vya kupiga kura nchi nzima, ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Wataalamu kuwashauri wanafunzi kuhusu korona, imeandika hivyo katika gazeti hili, ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Mabilioni ya mwago ujenzi barabara Kigoma. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, Mkwasa awatuliza Yanga, Azam hatoki salama kwetu, na Mungu anasema hivyo. Biashara yajiandaa kisaikolojia kwa Simba, na Ndairagije ataka wachezaji wajiandae na CHAN, ukurasa wa 23. Katika habari za burudani anasema Joh Makini awafunda wasanii yapi katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili likiwa ni gazeti la Habari Leo. Basi litakujuza zaidi na dondoo zake zilizomo katika gazeti hili. Mtanzania fikra ya kinifu Jumaa leo ajira 1000 za madaktari kuleta haweni, kurasa wa 4. Kupunguza uhaba wa wataalamu hao wa afya kwa asilimia 20 nchini. Rais Magufuli apiga marufuku wanasiasa kuweka watumishi ndani. NEC yaongeza siku uandikishaji wapiga kura da, kurasa wa 3. Wadhamini wataka Lissu akamatwe, kurasa wa 2 umesema hivyo. Na katika kurasa wa mwisho ukiwa ni kurasa wa michezo, Louis Kahata wazua hofu, Molinga avujishiwa siri nzito. Huku katika habari za burudani anasema Kevin Hart arudi mzigoni, kurasa wa 21 kutoka katika gazeti la Mtanzania. Sasa tuelekee gazeti la Mwananchi. Magufuli kusukuma sheria bima ya afya iwe kwa wote. Na katika habari picha ikionekana Rais John Magufuli akihutubia katika maadhimisho ya siku ya madaktari yaliyofanyika ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mkutano cha Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. Sababu za wadhamini kutaka Lissu akamatwe ziko katika ukurasa wa 3, na Watanzania nchini China watakiwa wasirejee vyuoni, ukurasa wa 3. Wabunge waliohamia CCM njia panda, kurasa wa 5. Tumeongeza muda wa uandikishaji, kilio cha matatizo bado vituoni, ukurasa wa 2 una habari hiyo. Na ukurasa wa michezo, mechi 6 za utega ubingwa Simba SC. Mnguto TFF wajivua lawama uteuzi. Hilo ni gazeti la Mwananchi na dondoo zake za habari zilizomo humo pamoja na habari za michezo. Nipashe Mwanga wa Jamii nasema Mbowe tumewafahamu wote wanaotaka kuhama CHADEMA, kurasa wa 2. Na waziri mkuu afunguka vitambulisho vya taifa, ukurasa wa 3. Siku za ongezwa uboreshaji daftari la wapiga kura, katika ukurasa wa 8 kuna habari hiyo kwa kina. Hatma ya Lissu kukamatwa leo, ukurasa wa 3 pia unasema hivyo. Wanafunzi 1000 kwa matundu matatu ya vyoo, ukurasa wa 18. JPM asikia kilio cha madaktari, kurasa wa 2. Na wanafunzi 206 wapata ujauzito wilaya 2 ndani ya mwaka, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na kumesheheni raha kitalii yanayostajabisha duniani.
Ukurasa wa 15, 13 kuna habari hiyo kwa kina, huku katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe sema Yanga yaichambua Coastal ikitafuta alama tatu. Kocha asema ni ngumu ila pointi tatu ni muhimu. Mgunda aonya. Jembe Simba la rejea mzigoni. Rashford kumaliza msimu nje, amesema Sosha, ukurasa wa 27. Hilo ni gazeti la Nipashe. Namna sasa tuelekee magazeti ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Gari limewaka, Dilunga Boko wawekewa milioni 200. Yanga SC ikizubaa inashuka, wakala wa Pogba aitesa United. Na Kagere Balama mambo freshi, kurasa wa pili. Mbelgiji anasema Molinga mbona mtakoma, kurasa wa 5 umeandika hivyo. Huku kurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, majanga Rashford nje hadi mwisho wa msimu, kuikosa Euro 2020. Basi tena club, kabla ya kuumia Rashford alikuwa kinara mabao Man United akifunga mabao 14 kwenye EPL, matano kwa penalty. LA Galaxy ya mtwangia Messi simi ya muita Marekani fasta, kurasa wa 9. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Bingwa, Simba jeuri wataka viingilio vya mechi zao viongezwe, wadai sifa ya kumshuhudia Luis kwa buku tano tu. Pogba ataenda zake Juventus, ukurasa wa 16. Mdogo wa Chameleone ashambuliwa Afrika Kusini, ukurasa wa 7. Bruno Fernandes amuibia Stam, ukurasa wa 16. Una habari hiyo ya michezo kwa kina. Na Yanga SC yafanya kufuru, wavamia chimbo la wenye fedha zao Tanga. Mashabiki African Sports waipa mchongo kuiua Coastal Union, ukurasa wa pili. Man City kuuza mastaa wao kubana matumizi, ukurasa wa 16. Huku ukurasa wa mwisho kabisa wanasema wamekubali Sein De Bruyne Laporte kuwekwa sokoni Man City. Ronaldo amvulia kofia Mbappe na Bruno Fernandes amuimbua Stam. Hili ni gazeti la Bingwa na hizo ndo dondoo za michezo zilizomo. Tukikamilisha mapitio yetu ya magazeti kwa gazeti Championi, mchongo Zahera kurudi Yanga upo hivi. Mbelgiji aitisha kikao kizito usiku mnene. GSM wachochea moto kambini. Zahera ndio nasema ndio nipo da swala alipo hivi kivipi? Gazeti hili litakuelezea kwa kina. Mzungu Simba anyoosha mikono kwa Luis na Kahata anasema ubingwa haunogi bila kuifunga Yanga SC. Basi kurasa wa mwisho anasema Tyson Fury, Wilder akinipiga na staafu ndondi. Haya, Rashford ndio basi tena. Mourinho atoa kauli ya kibabe baada ya kufungwa. Wilder Fury kidogo wazichape kavukavu, na ang'ata sehemu za siri wachezaji wenzake afungiwa miaka 5. Hili ni gazeti la Championi na ndo gazeti ambalo nakamilisha nayo mapitio ya magazeti asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo. Na mtazamaji, natumai tulikuwepo pamoja wakati wa mapitio ya magazeti haya, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba mkononi nilikuwa na magazeti nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, gazeti Habari Leo Tanzania, Mwananchi, Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Nakamilisha mapitio ya magazeti namna hii, lakini hewani kipindi bado ni Morning Trumpet. Atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku. Naitwa Sofia Kilumanga, tutaonana baadaye.